Daily News Digital katika mitaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, anakotokea mkurugenzi mkuu mteule wa shirika la afya duniani ukanda wa Afrika, Dr. Faustine Ndugulile. Yahaya Shabani ni mwenyekiti wa wilaya ya Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye amemfahamu Dr. Faustine Ndugulile miaka 15 iliyopita. Katika mazungumzo yetu haya, jina la Dr. Mwele Malecela likatajwa katika duru za siasa za mteule huyu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, cha ajabu alikuja kuwashinda wazoefu katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani naweza nikasema kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu alikuwa hajulikani. Tunemjua ni sisi watu wachache, lakini jinsi alivyokuwa anajielezea kwa wana CCM na uzoefu wake, na alionekana kama bado bwana mdogo hivi fulani, una jumbila lake unajua Faustine sio kubwa. Kwa hivyo akamwona kama ni kijana ambaye anaweza akafanya shughuli ya ubunge. Na wengi walivutiwa na historia yake wakati anajieleza. Na wengi walipenda kwamba anaishi nje ya nchi lakini anataka kurudi nyumbani na kuja kujenga taifa. Watu walimpa nafasi, akashinda kwa kishindo.
Kuupinga kwa mradi wa kisasa wa mji wa Kigamboni ukawa sifa mojawapo ya kuendelea kushika nafasi ya ubunge, akiwa mbunge wa kwanza kulitawala jimbo hilo kwa awamu tatu.
Alivyokuwa bungeni alisimamia kwa dhati kupinga mradi wa kisasa wa mji wa Kigamboni, mradi ambao ulikuwa unazungumziwa kwamba wananchi wa Kigamboni watatolewa Kigamboni na kutafutiwa maeneo mengine. Nyinyi ni mashahidi, Daktari alitolewa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwasemea dhidi ya mji mpya wa Kigamboni. Jambo lile wananchi wa Kigamboni wakaona hawana cha kumtunza isipokuwa ni kumrudisha tena katika nafasi ya ubunge.
Ni vipi kunaitazama nafasi hiyo na utendaji wa mbunge huyo?
Ule upele umempata mkunaji, haswa kwa misimamo yake pale ambao mnakubaliana. Na hata ukifuatilizia hotuba yake wakati anasisitiza pale mwisho, yako maneno alisisitiza kama mara tatu kuonyesha njia gani atapita. Nina imani ana uwezo, ana mudu, na bara la Afrika halitojutia.
Ukiwa mwenyekiti, uliwahi kufikiria kwamba atakuja kushika nafasi kubwa kama hii kutokana na utendaji wake?
Kwa hii nafasi aliyoiomba. Ndio maana anasema kwamba sio mara ya kwanza kushika hizi nafasi. Bara la Afrika limepata mtu makini sana, mtu mwenye weredi wa kazi ambaye ameiomba.
Ikitakikana aondoke na kushika nafasi ya ukurugenzi, mmejipangaje?
Tutamtafuta mwana CCM mwingine mwenye uwezo ili aweze kukava nafasi hiyo, lakini tukitilia maanani wananchi wanasema nini.
Katika mitaa ya jimbo hili, wananchi wakaendelea na pilikapilika zao za kila siku, na wauliza ni vipi wameupokea ushindi wa mbunge wao.
Mimi ujumbe wangu kwa Tanzania, tumpe sapoti ya kumwombea ili aweze kuwa na maisha marefu, aweze kuwakilisha, kwa sababu ni miaka 5 nafikiri kuwakilisha kule. Atakapowakilisha hata sisi tutafaidika kwa uwepo wake. Kuna vitu ambavyo vilitakiwa sisi Tanzania tupewe, labda tulikuwa tujui, yeye kwa sababu yuko pale atasema hapana, hii ni haki ya Tanzania, hii ni haki ya sehemu nyingine, tutapata haki zetu ambazo tulikuwa hatuzijui katika kupata huko ambapo ameenda.
Ndugulile bwana, nampa big up sana kwa kazi anazofanya. Kwa kweli Mungu amsaidie katika majukumu yake ya kazi.
Na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu akafanye makubwa aliyofanya kama aliyofanya hapa Kigamboni akiwa mbunge, akafanya mara mbili na hayo. Na mimi nilikuwa nimeshamtabiri kwa utendaji wake wa kazi aliyokuwa akiufanya Mheshimiwa Ndugulile ikiwa kama mbunge wa Kigamboni, aliyafanya makubwa na tulijua atayafanya makubwa zaidi ya haya aliyoyafanya. Na sisi kama wana Kigamboni tunamuombea aendelee akaupige mwingi sana sana.
Ni mtendaji, ni mwadilifu. Afrika haitajutia. Ni maneno ya wakazi wa Kigamboni wakieleza namna ni faida kwao na taifa kwa Dr. Faustine Ndugulile kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani katika ukanda wa Afrika. Hii ni Daily News Digital. Endelea kuwa nasi. Nyuma ya kamera ni Frank Buriro na Abdalla Saidi. Mimi ni Zaituni Mkwama.